Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Ni Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango wakati akitangaza kifo cha Lowassa ambaye amekuwa mwanasiasa mashuhuri nchini akiweka alama yake kwenye vyama vikubwa vya CCM na Chadema. Na hapa Dr. Mpango anabainisha kuugua kwa Lowassa mpaka kufariki kwake dunia.
Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 Februari 2024 saa 8 mchana katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Hayati Edward Ngoyai Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 Januari 2022 katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika Kusini na kurejea tena Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Aidha, Mheshimiwa Rais ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo tarehe 10 Februari 2024.
Kifo hicho kimepokewa kwa hisia mbalimbali, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kupitia mtandao wa X amesikitishwa na taarifa hiyo, akimkumbuka Lowassa kwa namna alivyoitumikia nchi katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, huku akiwa ni kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi. Ametoa pole kwa familia yote ya Lowassa na Watanzania, huku akimwombea marehemu awekwe mahali pema. Naye Rais wa Zanzibar katika taarifa yake kwa umma amesikitishwa na kifo hicho, huku akimkumbuka Lowassa kwa namna alivyoitumikia Tanzania kwenye nyadhifa mbalimbali, huku akiitakia familia marehemu Lowassa moyo wa subira katika kipindi hiki cha maombolezo. Pia kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kupitia mtandao wa X amesema amesikitishwa na msiba huo, huku akitoa pole kwa familia ya marehemu, wana Monduli na Arusha, akiwaombea wawe na nguvu na mshikamano wa dhati. Raymond Nyamhula, Azam News.